Uhali gani mtangazaji ambaye ametangaza magoli mawili ya kwanza kabisa ya mwaka 2022 ya Captain John Raphael Bocco, lakini pia ametangaza goli la Jimson Mwinuke, ametangaza pia hat-trick ya Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka tangu anarejea hapa Tanzania, Hashim Ibwe under 17. Karibu tuzungumze naye. Kwema?
Kwema kabisa.
Una kismati.
Umeniita vizuri sana kwanza under 17. I love that name. I love the name, yes.
Kwa nini?
Mimi si unaniona mwenyewe Yankee tu dogo mmoja chali.
Bado hujafika miaka 20.
Ah, bado. Na hapa nimemaliza. Yaani mimi kila mwaka naongeza siku. Kwa hiyo sasa na miaka 16, wiki 4, wiki 3 na siku 4. Baada ya hapo tutaongeza mwakani itakuwa na siku 5 badala ya hivyo, alafu ndio tutajua tunaishia wapi. Lakini mimi nipo hapa kwenye under 17, nipo sana hapa.
Hashim, kuna matukio manne makubwa leo. Mechi ya kwanza Simba anashinda magoli 7. Mechi ya kwanza Chama anafunga magoli 3 2022. Mechi ya kwanza Bocco anafunga magoli 2. Mechi ya kwanza Jimson Mwinuke anafunga goli lake la kwanza. Ibwe, what a moment kwako wewe.
True. Naweza kusema nina bahati kwa sababu sio mara zote inatokea hivyo. Na John Bocco kufunga goli lake la kwanza msimu huu, hata kama amelifungia ASFC, lakini nadhani reaction chips ambazo zilikaangwa na watazamaji juu ilikuwa ni uthibitisho kwamba watu walikuwa wamemiss, mashabiki wa Simba walikuwa wamemiss, na uhakika hata wapenzi wa soka nchi nzima leo wameenjoy kuona John Bocco anafunga goli lake la kwanza kwenye ASFC. Lakini sio goli moja, tumefunga magoli mawili. Kwa goli la kwanza la mapema, anafunga goli la pili, Chama anafunga hat-trick, Jimson Mwanuke anaingia tu super sub anakwenda anaweka. Kwa Simba sidhani kama ni ajabu kwa sababu ni mwendelezo. Mechi iliyopita hapa 32 bora walimpiga Dar City 6. Kwa hiyo leo wametopa hapo, wameongeza goli moja, sio hiyo imekuwa ni kawaida, lakini I'm proud to be the man of such moment kwenye nyakati kama hizi ambazo Simba wanapata ushindi mkubwa.
Wameongeza moja.
John Bocco anafunga goli lake la kwanza la msimu, anaweka kambani magoli mawili. Chama tangu amerudi nchini anafunga hat-trick yake ya kwanza. Jimson Mwanuke anatokea benchi msimu huu na kwa mara ya kwanza kwenye SFC anafunga goli lake la kwanza. So proud to be that part.
Kipindi ambapo unaandaa mechi yako leo, kuandaa matangazo yako leo, ulitegemea hichi kitatokea Hashim?
Na hakika sio mimi tu, hakuna mtu ambaye alikuwa akiona, kwa sababu tunajua Ruvu Shooting wakiwa kwenye ubora wao ni timu ngumu kukabiliana nayo, na mind you hizi ni timu mbili ambazo zote zinacheza ligi kuu, sio? Inawezekana ukasema Dar City wanacheza sijui ligi daraja la ngapi, wanacheza sijui wapi, ikawa ni kawaida, lakini hizi ni timu mbili za ligi kuu, hauwezi kutegemea kwamba itakuwa labda mechi ya magoli mengi kama ambavyo ilikuwa, hususan kwenye kipindi cha kwanza. Imagine first half tu peke yake Simba collectively wamefunga magoli 5 na ni performance nzuri pia. Kipindi cha pili wamejaribu kujirekebisha Ruvu Shooting, wamefanya mabadiliko ambayo yalijipa, wamepunguza idadi ya magoli na hata wao walicheza vizuri, unaona wakiwasakama Simba kwenye lango lao. So mimi sikuona ikija hata kwenye maandishi yangu wakati naandika, sio kitu ambacho nilikiona kikija. Na hapa sasa ndio inapokuja suala kwamba commentary ni sanaa. Yani being a commentator is being an artist. Unabadilika kutokana na mazingira yalivyo. Wanafunga Ruvu utaenda nao vipi? Wanafunga Simba utaenda nao vipi? Hali ikiwa tofauti na watu wanavyotarajia, wewe unaifanya vipi moment kuwa kubwa? So to me, kwangu ilikuwa perfect licha ya kwamba sio vitu ambavyo nilikuwa nimeviandaa awali.
Kutangaza magoli mengi ni miongoni mwa furaha kwa mtangazaji. Unatangaza mechi bila goli, roho inauma kidogo. Mechi inakuwaje bila goli? Leo umepewa kikapu cha magoli 7 Hashim. Koli na hali gani?
Hapa nilipo kusema kweli niko te, especially first half. Na mimi binafsi, mimi sio muumini wa mechi za magoli mengi. Binafsi ukiniuliza, mimi sipendi mechi zenye magoli mengi. Mechi ni 2-1, 3-1, 3-0, angalau umefika hapo. Kunakuwa na moment maalum za kuhadithia. Unajua unatangaza magoli mpaka tena haipo tena. Yaani watu wanaenjoy tu football, hata kama kuna sanaa yoyote ya maana umeiweka kwenye nini haipo. Hakuna ambaye ataizingatia mpaka baadaye sana. So ilikuwa tu ni mechi ambayo of course na magoli mengi, japo mimi sio muumini wa magoli mengi, but it was a perfect moment.
Goli gani Hashim huwezi kulisahau? Yaani ukilala leo usiku utalikumbuka.
Nafikiri goli la kwanza la John Bocco leo. Yes, amesubiriwa sana. Sio mchezaji ambaye ana makando kando, hata na wachezaji wa timu nyingine, timu zingine, mashabiki wa timu zingine wanamsupport. Na uhakika hata wao walikuwa na hamu ya kumuona John Bocco akifunga goli lake la kwanza. Mimi binafsi ukiniuliza, Tanzania ni striker gani mzawa ambaye ananivutia kwenye tatu bora yangu, John Bocco yupo. Nimeshawahi kukiri hilo hata kwenye Insta story wakati ukiulizwa yale maswali, sio? Kwa hiyo ilikuwa moment nzuri kwangu kumuona John Bocco anafunga goli lake la kwanza msimu huu. Happy kuwa commentator ambaye nimetangaza goli lake la kwanza, lakini kuna vitu nimevisema, nimevifanya kwenye goli lake, inaonyesha kwamba Nilikuwa natamani kufanya hivyo akifunga goli lake la kwanza, lakini hata mashabiki ambao watasikia na hakika wameenjoy kulisikia hili goli. Best collaboration ya John Bocco na Nyavu inatengeneza goli ambalo linageuka kuwa hit song kwa mashabiki wa Simba. So to me that was a perfect moment.
Hashim bwana, bado hujatangaza hivyo, ndio umetangaza hivyo.
Hivyo ndivyo ambavyo nimefanya.
Warudia bwana Hashim.
Niko te, niko te.
Huko tena umechoka, huko hoi.
Yani ilikuwa moment nzuri sana. Best collaboration ya John Bocco na Nyavu inatengeneza best hit song ya msimu kwa mashabiki wa Simba. Yani it was that way. It was perfect, yes.
Amazing. Hashim, tumalizie hapa. Tulikuwa wote Bukoba kwenye mechi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Simba akapoteza ile mechi. Leo Simba anatusurprise mimi na wewe, baada ya kutoka nyuma kwa goli moja amefunga magoli 7 leo. Umeona Simba wamebadilika eh?
Of course, wengi wanasema kwamba labda kikao ambacho kimefanyika juzi na management kulinganiana, watu kutengenezana saikolojia na nini ndo kimeleta haya, lakini hakuna ambaye atalizungumza hilo zaidi ya kuzungumza kuhusu organization na namna ambavyo wachezaji wamejitolea uwanjani. To me, tukizungumza kimichezo, nimeona Simba wakiwa wamejiorganize vizuri kwenye mchezo wa Dar City unaweza kusema sio uzito wao, lakini Ruvu ni uzito wao kwa sababu wote wako ligi kuu, wamejipanga sawa sawa, wamevuna walichokipanda leo kwa uzuri wa mchezo ambao walionyesha, hususan first half, second half hivyo hivyo, quality ya wachezaji ambao wamekuwa nayo imeamua hiki. Nafikiri wameanza kurudi kwenye ubora wao kutoka hata kwenye mchezo walionyesha dhidi ya ASEC Mimosas.
Sio hadithi za Fikiri na Sadiki wala zile za Hamis Chiza Diego. Leo ni hadithi za John Raphael Bocco.
Leo ni hadithi za John Raphael Bocco na Clatous Chota Chama amegeuka kuwa hawafu mwamba mwenye nguvu nyingi. Kwa hiyo it was beautiful.
Nikutakia usiku mwema Hashim.
Thank you, Abdulaziz.
E bwana, ni HASHIM Salim Ibwe, one among best commentator hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina lingine la ziada, na wewe nikutakie utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Alwatan Abdulaziz, naitwa hivyo. Mwenzangu ni King Mweta, hii ni Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, wow.